Turejelee ile taarifa tuliyoanza nayo ya Jamila Mohamed kuhusiana na kauli zilizotolewa wakati ambapo ripoti ya jopo la maridhiano BBI ilipokabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta zaidi ya mwaka mmoja unusu tangu kubuniwa kwake.
Baada ya wiki kadhaa za kusubiri, hatimaye mwenyekiti wa tume ya BBI Seneta wa Garissa Yusuf Haji amemkabidhi rasmi Rais Uhuru Kenyatta ripoti ya jopo hilo. Hafla hiyo iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi ilishuhudiwa na naibu wake William Ruto, kinara wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka miongoni mwa viongozi wengine wa kisiasa. Aidha, wakosoaji wa rais pia walikuwepo katika hafla hii na wawakilishi kutoka sekta mbalimbali wakiwemo viongozi wa kidini, wale kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na wanahabari. Naibu wa rais aliwapongeza Uhuru na Raila kwa kile alichokitaja kama hatua ya kizalendo.
From tomorrow going into the future, we will all be focused on having a honest, democratic, inclusive, informed debate and conversation where no views are superior or inferior, where there is no greater or lesser, where all of us as Kenyans from all shades can have a conversation that informs our future.
Kwa upande wao, vinara hao wawili ambao wamekuwa wakipigia upatu shughuli za jopo hili walisisitiza kuwa mapendekezo ya kamati ya BBI yananuia kukabiliana na masuala yaliyoleta migawanyiko nchini yakiwemo usawa, rasilimali na mfumo wa utawala.
From here now, we are going to then begin a national debate of the new Kenya. And some people are going to be free to make recommendations. I have to correct some of these recommendations which have been made. And out of this, a solution will be found which is homegrown. And that will give birth to the Kenya that we all want.
We are going to use this as an opportunity to heal the wounds and to create an environment that will make Kenya peaceful, that will make Kenya prosper, that will make Kenyans feel included. I think we can all agree we don't want to achieve our individual ambitions on the altar of peace, prosperity, and stability of the people that we wish to lead.
Ripoti hiyo inatarajiwa kutolewa rasmi kwa umma hapo kesho kwenye hafla itakayoandaliwa katika ukumbi wa Bomas. Maandalizi ya hafla hiyo yanaendelea huku wawakilishi kutoka kaunti tofauti wakitarajiwa kuhudhuria shughuli ambayo itaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta. Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.